Kwa muda mrefu sasa familia ya WCB ilikuwa ina changamoto katika upande wa familia zaidi. Yanazungumzia watoto wa Diamond, na ambapo kulikuwepo na skendo kwamba Diamond analea mtoto ambaye sio wa kwake. Na kabla sijafika mbali, hakikisha una subscribe, share, like and comment. Ngoja niweke sawa sawa ni kwamba Tanasha Donna Oketch ndiye mwanamke pekee ambaye ameweza kurudisha furaha ambayo imekuwa ikitafutwa kwa muda mrefu sana. Na unaona wazi kabisa kwamba hawajifichi. Yani ukiweza kushika simu yako na kuweza kupita katika peji ya Mama Dangote, unaweza kunielewa nini ninamaanisha. Unajua katika familia nyingi za Kiafrika au utamaduni wa Kiafrika, wengi wanapenda sana mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume ni mtoto ambaye kiukweli anaheshimika sana. Japo labda ni tamaduni zetu tangu enzi za mababu na mababu, lakini ukienda katika familia ya WCB unaona Naseeb Junior ni kama mfalme wa pili. Yaani ukiachana na Diamond, basi mfalme wa pili ni Naseeb Junior. Hii ni kwa sababu kwamba yeye ndiye ameweza kuleta furaha tena kwa Mama Dangote. Unajua sekeseke ambalo lilifanya mpaka Mama Dangote aweze kukataa, kuna vitu fulani ambavyo alikuwa anakataa ni kwamba Zari kuna vitu ambavyo vilikuwa havijaenda sawa sawa, na ndio maana kilifanya mpaka Mama Dangote kuweza kutofautiana na Zari, na ndio maana mpaka wakaweza kuachana Zari pamoja na Diamond, kila mtu akaamua kushika njia yake. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mambo hayakwenda vizuri kama ilivyotarajiwa, na inaonekana Mama Dangote alichukia sana. Wakati anazaliwa Nillan, tuliweza kuona waliweza kufurahi na vitu kama hivyo, lakini kila kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mashaka yanazidi kuongezeka. Labda ni sio upande wao, labda sio upande wa Zari au vipi, lakini ndivyo mashaka yanazidi kuongezeka, na inaonekana wazi kabisa kwamba Diamond ameingia mkenge ambao hakutegemea hata kidogo. Basi na kukumbusha tu, hata Wolper aliwahi kumwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Wakati alikuwa amezaliwa Latifa, alisema kwamba Diamond, mimi nitakuzalia mtoto wa kiume. Hayo ni maneno ya Harmonize na mnukuu katika show yake kule Dodoma, ambapo alizungumza mambo mengi sana ya Wolper kwamba aliweza kumcheat na pia alitamani hata Diamond kwamba atamzalia mtoto wa kiume. Sasa wakati Diamond anatafuta mtoto wa kiume ndo akapatikana Nillan, lakini bado mambo yakawa si mambo. Na tunaona, we kama unakumbuka vizuri, ni kwamba mambo hayakuwa vizuri. Zari na Diamond wakaamua kuachana. Akaja Tanasha. Tanasha ndo alitumika kwa ajili ya kuweza kumfukuzisha Zari. Lakini wakati anatumika Tanasha kupiga matukio Zari, ni kwamba Tanasha aliweza kwa bahati nzuri akaweza kunasa. Kunasa pale akapatikana Nillan, lakini bado maneno yakawa mengi tena kwenye familia. Wakasema hapana, huyu mtoto atakuwa ni wa Jaguar. Jaguar ambaye ni gavana huko Kenya 254, na pia inawezekana Hamisa naye pia ametuchezea mchezo kama ilivyokuwa kwa Zari. Sasa ikaonekana kama ni dharau kubwa sana, na madharau kama haya yalikuwa yanawatesa sana na yanawaumiza sana vichwa familia nzima ya WCB. Lakini sasa wakasema hapana, kuna kitu labda pengine kinawezekana kijakaa sawa sawa, na Diamond ni mtu mwenye pesa na pia ni tajiri, basi pengine inawezekana akafanya jambo. Basi Mungu sio Asumani, dodo likaangukia kwa Tanasha Donna Oketch. Wakati anatoka na Tanasha, Diamond alionekana kutulia sana. Unakumbuka ule msichana anakuambia kwamba mama amesema nitulie, au sio, nimepata dodo na vitu kama hivyo, kwa inabidi nitulie, vitu kama hivyo. Kwa wale kwamba mama yake alimwambia sasa inabidi mwanangu, hebu tulia kwa Tanasha kwa sababu hapa ndiyo sehemu salama. Na inaonekana Mama Dangote alibariki sana mahusiano ya Tanasha na Diamond kwa sababu aliamini kabisa kwamba Tanasha ni mwanamke tofauti na hawa wengine na ni mwanamke msomi na sio Mswahili kama hawa wengine. Na ni kitu ambacho hata Juma Lokole alishia kumsifia sana Tanasha kwamba ni mtu ambaye hana majivuno, hana uswahili, hana maneno maneno sana, hana mtu, yani hana ule ushamba wa mitandao, lakini pia ni mwanamke ambaye aliyetulia. Na hata katika mistari ya nyimbo ya Gere tunaona Diamond alisema kwamba aliambia na mama yake kwamba atulie sasa hivi, aache kabisa zile pupa zake kama alivyokuwa awali. Kwa hiyo Alivyopatikana NJ, nazungumzia Naseeb Junior, ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Tunaona hata Mama Dangote aliweza kupata zawadi kubwa sana, aliweza kununuliwa gari, lakini pia Tanasha naye pia alinunuliwa gari. Yote ni magari ambayo ya kifahari, ya new model na pia ni latest kabisa. Sasa ni kitu ambacho tuliona Diamond aliweza kufanya sherehe, na mwisho wa siku Diamond sio mara ya kwanza kufanya sherehe. Tunaona hata Wema Sepetu alimdanganya kwamba kuna ujauzito akamnunulia gari kali, na mwisho wa siku ikawa ni uongo. Lakini pia kwa Tanasha akaamua afanye mara mbili, alinunua V8 Prado na baada ya hapo mtoto akazaliwa. Lakini pia sasa ni kwamba ile sherehe haijaenda bure, ni kwamba Tanasha ameweza kujifungua Naseeb Junior kwa kipindi kile, na sasa hivi Naseeb Junior kwa jinsi tunavyoona ni kwamba anaendelea vizuri na Mama Dangote anaonyesha upendo, lakini pia wamempa hadi jina Tom Kaka kwamba huyu ni copyright kabisa ya Diamond. Kwa hiyo furaha ambayo ilikuwa inatafutwa kwa muda mrefu na heshima ilikuwa inatafutwa muda mrefu basi imetimia, na Mama Dangote anafurahi sana kuona kwamba yale maombi yake alikuwa anayaomba siku zote basi yametimia kutokana na jinsi ambavyo Tanasha ameamua kuwa mwaminifu. Lakini pia tunaona Tanasha hajaanzisha mahusiano mengine hapa mbeleni na mtu mwingine. Basi ufahamu na nakuibia siri ni kwamba Tanasha na Diamond bado wanaendelea kupasha kiporo. Kwa hiyo nisio na maneno mengi sana, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.